Bani juu nakaa vizuri. Dance na mimi.
Strani za kizimbi team, si lazima ni dingli. Mtani kwa mabibi na kuidha ya simping.
Yo!
Situmi shilingi ni dingli ya ringi. Sidubiz na nyinyi nimezoea free things. Sherehe kila tarehe mano sinanga pen.
Ah.
Kitu na kumekwet sio dikite ni fest. Tulimpaka cheri mkudigide ni zieda.
Yo.
Hizo energy.
Promised and delivered. Sexy nigga come to dance, siwezi kataa.
Wewe.
Stoke cheza sifu mchezaji wa kulipwa. Neje kiuno chako we ni mwepesi, anakutetesi kulafia siwezi kataa.
Hello?
Wendo irori we ndio gata.
Hello?
Dance kinyama pigwa Serengeti menje. Promised and delivered. Sexy nigga come to dance.
Hello?
Strani za kizimbi team, si lazima ni dingli.
Kizibiti.
Mtani kwa mabibi na kuidha ya simping. Situmi shilingi ni dingli ya ringi. Sidubiz na nyinyi nimezoea free things.
Hizo energy wanaleta masamabani ama mimi.
Sherehe kila tarehe mano sinanga pen. Kitu na kumekwet sio dikite ni fest. Tulimpaka cheri mkudigide ni zieda.
Yo. Promised and delivered. Sexy nigga come to dance, siwezi kataa.
Sexy nigga.
Stoke cheza sifu mchezaji wa kulipwa. Neje kiuno chako we ni mwepesi, anakutetesi kulafia siwezi kataa.
Sexy nigga. Hello?
Wendo irori we ndio gata. Dance kinyama pigwa Serengeti menje. Nilisho M7 that makende ni ya kinene. Serereke usiende, aluta bila gwedhe. Misheveve na sembe mpaka tengerere tenge.
Cheki watu
Leka energy vizuri hapa ndani.
Wanaweka energy vizuri tamashani. Dance na mimi.
Eh!
Hizo ni gani wanaleta maiza mabani juu nakaa vizuri.
Ati nini?
Dance na mimi.
Hello?
Picha vile watu wanaweka energy vizuri tamashani. Dance na mimi. Hizo ni gani wanaleta maiza mabani juu nakaa vizuri. Dance na mimi.
Yeah. Hata siamini, mbona mzee anashtuka na yako na mwere, mi niko na chupa. Watu wako mafuta, ruchepe anashuka. Try kutupa kona holy patroopers.
Hello?
Dance na hiyo mini, usiogope mami. Rock and kamini, una deal na msanii. Unadai nini? The bill is on me. Siwezi reject your shit, but still me Gen Z.
Jumamosi utatupa Tabata ndani ya tama shapasapasa au chaka chapeng viuno wanaka tasa hiyo vitu vimewaka utachekwa ukiha ta wanadada fayakra kasamabani toka Atlanta.
Ta. Sha. Hello? Ndio tunaanza.
Cheki watu wanaweka energy vizuri tamashani.
Ndio tumeingia hapa ndani.
Dance na mimi.
Ati nini?
Hizo ni gani wanaleta maiza mabani juu nakaa vizuri.
Leta masamabani hapa chini.
Dance na mimi. Picha vile watu wanaweka energy vizuri tamashani.
Leka energy vizuri hapa mashani.
Dance na mimi. Hizo ni gani wanaleta maiza mabani juu nakaa vizuri. Dance na mimi.
Dokudonjo.
For real.
Hello?
Siku plan kukuwa na kids, madem flani walikata kumeza mapills.
Hello?
Vile broski uskuma makis kwa tenjeni mameso za you have received. Kijana yangu mdogo hutembea na pedi mkubwa sana Kenya huitwaga Mi nawe hubuy my views kila mara, ni vile views zangu ni za Masai Mara. Astafala, she got the stuff I like.
Hello?
Kichele boy na madance style za
Eh.
Yo, timing perfect, hii ndio anthem ya wapenda
safara.
Yo, John, kwani ulikuwa wapi?
nao kwa wine and grinding bashment.
Tulikuwa hapa tu saa hii, man.
Sisiri, we run things like government. Tukeshe au tumalizie kwa apartment. Shikilia shanga kwa kiuno ya Aisha, jiachilie after mapanda shuka za maisha.
Hizo wanaleta masamabani hapa chini.
Disorient, maheta VIP hawezi fika, mrembo beng wa Eastern na ni malifisa.
Sasa mimi leka energy vizuri tamashani.
Cheki watu wanaweka energy vizuri tamashani. Dance na mimi.
Dance na mimi.
Hizo ni gani wanaleta maiza mabani juu nakaa vizuri.
Leta mabani hapa vizuri.
Dance na mimi. Picha vile watu wanaweka energy vizuri tamashani. Dance na mimi. Hizo ni gani wanaleta maiza mabani juu nakaa vizuri. Dance na mimi.
Yo, chat. Yo, chat. Hold on. What the fuck? Hold on, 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 wait. What the fuck? Can I just put my... What the fuck is wrong with my shit? Yo. Man, ni mbaya stream. Like, kila siku lazima kitu mbaya tu ifanyike kwa stream. You know what? I'm tired of this one. Ina delete. Ina delete. Ina delete. Ina delete. Ina delete. Ina delete. Chill, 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 okay? Let me fix something real quick. Hold on. Hold on, hold on, hold on, wait. Oh, nice, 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 nice. Hizo wanaleta masamabani ya dance vizuri.
Oh my gosh, nimedelete chat yangu. Oh my days, chat, hold on. I fucked up. I fucked up, chat. I fucked up, chat. Hold on. Hold on, hold on, hold on, hold on. Najua msanii na text mashanga, man. I always mess up something every day. I always mess up something every day. Yo, Maxi, nilikuwa nimeona umeingia. Maxi, appreciate you join the stream today early. Nimekuona, nimeona message yako. What the fuck? Kwani TikTok yangu imedisconnect? Bro! The fuck? Yo, can you type something on TikTok? I don't know what's happening with my shit, man. Yo, mko aje wase wangu? Nice, just John, Maxi. I see you people join early every day. It doesn't go unnoticed, okay? It doesn't go unnoticed. So, leo nimechill. Today was on a Monday fucking day. Let me give you a quick story, chat, okay? So, I wake up. Let me tell you, by the way, guys, last time you forgot my birthday. Maxi, I didn't see you type happy birthday vGlANTe. Where were you on my birthday, Maxi? Just John, where were you niggas? If I was to ask you, why did you niggas forget about my birthday, to be honest? You did? Oh, by the way, Maxi did. Maxi did, I remembered. Okay, my bad. My bad, my bad, my bad. Just John Oko area. That's a lie. Why are you lying to me, Just John? I didn't see you nowhere, bro. I was all alone. I never got a gift. But you know what? I have this friend of mine who decided to have mercy, have some pity on my poor ass. And she decided to do something good for my birthday. And that thing happens tomorrow. But you know, nilikuwa niende leo, but I had to take my sister to school. Today was back to school. Man, one thing I will say, I don't miss going to school. I don't miss school at all. I don't miss being in school. What's happening kesho? You're going to see, Maxi. You're going to see. You're going to see. You just have to be patient enough and see what happens tomorrow. But you know what, boys and girls? We are back to the grind Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, all day, 10 p.m. Kenyan time. I'm always out here. Najua mlikuwa mmeni miss over the weekend. What did you do? Maxi, what did you do for your weekend? Just John, ebu pia niambie. What did you do for your weekend? And guys, ensure you share the stream. You know, like there's a motherfucker who was just unsubscribed. Ndio nisifikishe 300. I had already gotten to 300 subscribers on YouTube, but there's a motherfucker who has decided to unsubscribe. Is it you, Just John? I have a suspicion it's you. Just John, I can have a suspicion it's you, my boy. It's you, definitely. Just John literally just unsubscribed. Sasa nimerudi 299. 299, bro, because of you. The fuck? The fuck? Uta stream. Will I stream tomorrow? Bro, oh, maybe on TikTok peke yake. Maybe I can do like a quick, quick stream on TikTok. Maybe. I'm not making no promises. I might stream on TikTok. I might stream on TikTok. But don't hold me on that. But naweza fanya occasional streams. Ama mtu mmoja wenyu akiweza fungua stream, naweza kuja stream yako. You know, hapo for me eating some food, you know, just having a good ass time. At least nijipende on my birthday, you know. I was supposed to get a camera for my birthday. Let me show you. Let me show you what I wanted for my birthday. Nilikuwa nimesave, man. I've been saving for this. I don't know for how long. Let me show you, chat, okay? Let me show you, chat. Let me show you, chat. Bro, kono ufala. Mimi nasema ukweli. Tutapata kwa ndege.
Ama naongea na nani? Hiyo si yangu. So let me show you, chat, what I wanted to buy for my birthday, okay? So this is the camera that I want for my birthday. Actually, it's not this one. This one is renewed. We want brand new. We want brand new, okay? Let me show you, chat. Should I? Okay, let me save later. Okay, chat. So this is what I wanted for my birthday. This is my next streaming gear that I want to buy. Sony ZV-E10. This is a camera. So if you want to become a subscriber, if you want to become a YouTuber, you may want to make content. This is a budget beginner camera, which is so professional. It's sold at $700. This is body only. For people who don't understand, people have been asking me, oh, vGLaNte, the setup. Now, I want to go to the big boys league. Now I want to go and have my own camera, okay? I want to go and buy my own camera. Subscribe up on YouTube, no 300. Now I'm at 300 W's. W's Liam Reeves. W, wewe ni Ganodia, bro. Bro, the fuck? You compare me to such niggas, bro. Okay, so guys, this is my camera that I want to buy next. This is the lens that it comes with, $85. This is a memory card that, to record videos on. This is not important, but it's not expensive. Just a lens cleaner. It's an air blower. This is a battery. This is a battery, like a dummy battery, like if I want to do live streams. This is something called a capture card that you need to stream, that you need to connect your camera to on your PC. This is a light clamp, or maybe a camera clamp. You can clamp your camera. This is a SSD reader that you need. Okay, obviously if you want to edit the video. These are plate. These are mini HDMI cable to transfer the video feed to your capture card. You connect this to this, then this you connect to your computer, then this you connect to your camera, and this and this, all of them, they work. You guys know how it works. You connect all these three niggas together. And with that said, we need $923. I need basically $1,000. I was to buy this for myself for my birthday. But plans change. Hatukufikisha target. Let me check my savings, chat. Let me tell you how much I have right now. Let me tell you how much I got right now. This was my next investment. Kai Cenat, bro. I'm not Kai Cenat. Why do you people like comparing me to people, man? Crazy setup. Thank you, Magsy. Thank you, Magsy. Magsy has always been here since she found me. She has always been watching my streams ever since the day she met me. W Magsy. J Boy anasema, which camera are you using now? Right now, I'm not using a camera. I'm using a webcam. Let me show you what I'm using right now. Let me show you. It's called, what's the name? What's the name? What's the name? C200, if I'm not wrong. Yeah, let me show you the, this is what I, actually, this is what I use nowadays. This is what I am using for my streams. This is what I use. Nothing crazy, chat. This is what I use. This shows you you don't need a lot of money to start, okay? And this is the quality. This is the quality you can achieve with this webcam. This is the webcam. This is the quality from my webcam. Nothing else. Nothing else. And I bought it at $60. And I actually think I bought mine cheaper. I think I bought mine at 50. There was a discount that time. Yeah, I bought mine at $50. This is what I use. If you want to buy a webcam, I'm not going to lie to you. These are good webcam, but there's a new webcam that came out. Let me show you, chat. Let me show you. What's the name of this webcam? OBSBot. If ain't wrong, don't fix it. Let me show you. Yeah, this is not this one. This one. If I was to start buying gear today, this is the webcam I would buy. This is the webcam I would buy if I was to start today. It has crazy image quality. And as you can see, it's 4K. 4K. If I was to begin again buying gear, This is what I will buy. And you know, if you buy this, you lucky don't need a camera. Because this shit is, it might be $130, but bro, the picture quality you are getting out of this webcam, absolutely crazy. But you know what? I already have a webcam. There's no way I'm upgrading to a webcam. You always upgrade the setup. So my next upgrade is this. So can I get a $100 from Blue Cop? Can I get another 100 from Ken? Can I also get another one from Magsy? Can I also get another one from 9Sack, even though you're broke as fuck? I know, 9Sack, you're broke as fuck. 9Sack. 9Sack is a broke ass nigga, but you know, we still appreciate your brokenness on this live. Fanya kazi ama kuja nikufunze scan. Scam, scan ama scam. But do you think I'm a scammer like you? Crazy. Just wanna 1K itabidi tupigie watu wa forex simu. Bro, let me tell you, Just John. Before the end of this year, actually in the mid of this year, and I will actually say in the next 2 months, I'm going to have all this. Trust me. And I'm going to do an unboxing. I'm going to get to $1,000. I don't know how, but I'm going to get to $1,000. Okay? And I'm going to buy myself this upgrade for the setup. Okay, chat? You got to trust the process. You got to trust the process. Hold on. Are you telling me the black one is more expensive than the white one? This is like $700. Yo, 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 yo. Hold on, hold on, hold on, hold on. Brand new? Why is the black one more expensive than the white one? Yo, every little bit helps. Every little bit helps. Now we saved literally like $60. So if I do this, Loki, how much do we need now? I only now need $800. Yo, nani yo, cheki, cheki, cheki. Nani atanipea deni? Blue Cop. Blue Cop. Nipeni deni. Somebody, mtu anikopeshe. Mtu anikopeshe $500. Sahi, mtu anikopeshe $500. I'm going to return it one way or the other. We buy this thing right now. Fuck hell. Yo, yo, yo. How much do I have on my PayPal? How much do I have? 45? Yo, chat. Chat. Hold on, hold on, hold on. My spider senses are tingling. Nani atanikopesha? Nani atanikopesha? 0.45. Loki, if somebody was to send me $630, we are good. My fucking goodness, chat. Like $630, I think it's something we can do, chat. Chat! Turn up! Yo, help your boy out. Yo, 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 yo. Chat, Loki, we can do this. Weka PayPal to change. Yo, Blue Cop, are you serious, bro? Are you like serious, my boy? Are you serious, bro? Chat. Damn. I just did the calculations. I Loki need $630. Am I tripping? Am I tripping? Did I miss something? Hold on. Something is not adding up. There's no way this is... We were just talking about $1,000 right now. Hold on, chat. I can even take away some of things on here. There's things I low-key don't need that much. For example, this one. This is not something that is Monumentally important, but you know, it's good, you know. It's good if you want a quick, okay, quick, this is kind of important. Look, all these other things are not that expensive. Just the camera. The camera is just the expensive one. Yo, chat, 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 chat. Yo, Karen Kate, how you doing? Over on YouTube. Welcome over to the YouTube stream. Guys, please, somebody subscribe. I need one subscriber to hit 300. I need one person to subscribe over to my YouTube so that I can get to 300 subs. That's the milestone that we had for this week, for last week. And we only missed it with one person. How crazy is that? One person to subscribe. Okay? Okay. Hold on, let me read some chat. Acha nikusomea, man, you will get the upgrade. Okay, yeah, nilikuwa nimeiona. Calm down, but even your stream is clear as fuck. No, there's a reason why. There's a reason why. There's a reason why I need a camera. You know, having a camera, if I was to buy a camera like tomorrow, it will give me so much freedom to produce more content outside my house. If I was to get the camera, bro, like, you're going to get vlogs. You're going to get vGLaNte vlogs. You're going to see how vGLaNte lives. You know, well, I'm going to create more content. I swear, swear down. Swear down. If I was to get a camera dead ass tomorrow, chat, we're going to be going crazy. People will be asking, like, how did this nigga do it? No one will ever understand. But you know what? We are going to get there. It might not be today. It might not be tomorrow. But let me tell you, it sure is this year. It's not happening any other year. It's going to happen this year. And remember, I keep telling you, you come over and subscribe. That's the, you know what? If you subscribe to my channel, you're giving me good luck. Okay? Not many people get white cameras. The price makes sense. You know, I'm actually surprised. It's also brand new. Brand new. And it's literally $60 cheaper. Because the black one, same camera, same camera, same brand, same everything. This is 700. This is $700. This is $640. It just hit me, chat. It just hit me, chat. And you know, I have a way. When I set my mind to something, I always accomplish it. Once I set my brain to get this camera, but I don't care how much time I will have to stream. I don't care how much I will have to grind. But dead ass, I need this camera. What camera do you currently use? As I showed you, I'm using a webcam. It's not even a camera. I'm using a webcam. And I showed you guys, it's a webcam. It's a webcam. It's a webcam. I use a webcam. Should I show you again? Let me show you again. Let me show you again. Let me show you again. You see, this is plug and play. Like, you can't take it anywhere. This is not even a, this is a webcam. You have to wire it to a computer for it to work. You can't record individually on it. You need like a setup or a laptop to connect it to. So it limits the movability that you can do with it. But if we have a camera, chat, if we get a camera, chat, let me just give me 2 minutes. Let me glaze. Let me manifest. Let me manifest it. Okay? Let me manifest it, chat. You should get an Osmo Pocket 3 for vlogging. So, like, you know, let me teach you something that you people don't know. Like, when it comes to cameras, when it comes to streaming, or just content creation in general, I'll say this. There's different cameras for different various of contents. Like, You can buy a camera that will not work for vlogging. Or you might buy a camera that will only limit you to vlogging. I know an Osmo Pocket 3 is a good ass camera. I know that. 100%. Good camera. Ain't gonna lie. Yo, we just got to 302. Yo, shout out to all the niggas who subscribe to YouTube, man. Just John, you had not subscribed all this time. Just John, what's wrong with you, bro? You've known me for a minute. You subscribed today? You've been here for like 2 weeks, my guy. But anyway, we don't hate on the process. We respect the result. So we still go to our 300 subs. Next milestone is 500. 500 subs is the next milestone we have to hit. And I think we need to hit it by the end of this month. I'll be halfway on my road to monetization. Let me show you where we are at currently. I know I'm all over the place right now. You'll have to forgive me, okay? So currently, I have 302 subscribers, okay? This is my eligibility to get monetized. I have uploaded more than 3 videos. This is not even a problem. But can we just say, Chad, let me show you. This number was 92 when we began streaming, like seriously, this year. This year. When I literally locked into streaming and content in general, we literally quadrupled our public watch hours on YouTube. I'm almost at 400. I'm almost hitting 400 watch hours, but the goal is 3,000. Damn. Fucking hell, chat. Fucking hell, chat. When will you ever get to this number? And this is just for the memberships and the super chats. This is just for the memberships and the super chats. Okay? Yo, what's good, Liam, over on Twitch? Nice. Eagle says by the end of this month, you'll be at 1,000. Oh, damn. Thank you for the kind words, Eagle. Thank you for the kind words, Eagle. And you know, Liam, Prof Liam is actually a first-time chatter on Twitch. By the way, guys, we're back. We're back on the streams. We are back on 3 platforms. Tell me another nigga who does it like me. Tell me another nigga who does it like me. I'm the only nigga who streams, especially when it comes to Kenya. I don't know the rest of the world. I'm the only streamer in Kenya who's streaming on 3 platforms every single night. I'm on YouTube, I'm on Twitch, and I'm on TikTok. Lucky, we need 20 followers on Twitch. I currently have 15 followers. So also if you actually have Twitch, it will mean so much to me if you actually subscribe to my shit, okay? If you watch me on if you actually use Twitch. That's for everyone who has Twitch and anyone who uses Twitch. Oh my days, what's wrong with my phone? But enough of my camera crisis. So I've seen a story develop on Sunday, yesterday. So apparently, there's a pastor in Ruiru who's gay. Yo, chat, let me ask you a question. Can you be gay and be a pastor at the same time? Or, let me rephrase it. Can you be gay and still Christian at the same time? Does it make sense? Man City guy, what's up? What's good, user 400? Chat, do you think it's possible for you to be gay and a Christian at the same time? And most importantly, a pastor. To make it even crazier. Bro, my headphones zinanikulanga masikio siku hizi. Damn.
Hold on. How did I tie my durag? Fuck. Hold on. Shit. They're pressing on my ears. Fucking hell, Chad. The fuck? I think that's much better. Kuna Wakenya bana hawajui Twitch. Yeah, you najua, like, not a lot of Kenyans know Twitch. So can you guys give me your answers, by the way, before we start deviating to different topics? Can you guys tell me what you think about? Can you be gay and be a pastor at the same time? Is it possible in any way, shape, or form? Because you know what? People attack me for not being a Christian. And that's something I'm never shy to hide. I don't believe in fairy tales. To me, all this Santa Claus, Jesus Christ, I don't give a fuck about them. Oh, that's fairy tales to me. And I know most people are going to hate me for saying that. But that's vGlANTe being real. That's me being real, okay? So don't hate me. That's me. That's me. That's how I think. So this guy apparently has been doing some pretty nasty stuff to children, and I think to also his followers. I might be wrong. Don't quote me. So Kenyans yesterday were so angry, and they ended up breaking into the church. Some properties were destroyed, some things were stolen, and some people got arrested. But I don't understand why those people got arrested. And I hear people tell me, yo, vGlANTe, that's vandalism. So you want to tell me vandalism is more important than children's lives? Because it doesn't make sense to me up to now. And I tried to make sense of it yesterday on a particular platform, but people don't make sense to me. And I think that person is live. Let me see if I can find that person live right now. Hold on. Let's listen in and hear the kind of shenanigans people are saying. Because to me, that was crazy. How do you do that and nothing happens to you? Was the pastor arrested, chat? Did somebody go and arrest the pastor? Ama bado ako kwa nyumba analala? Hold on. Let me see. Let me see if she's live. Let me see if she's live. She's actually live. Okay, let's see. Let's see. Let's see. Let's see. Let's see. Let's see if she's live. Her name is Growhost.
Walale njaa, wapelekee like ati pastor ati sijui ati pesa ya nini wamfanyie shopping.
Guys, should I go up?
I'm like, hii ni ujinga gani mnafanya?
Should I go up, chat?
Pesa lazima akule.
Let me see if
Imagine mama
Unataka
I can request.
alale njaa, anaacha watoto wake na njaa.
aje bure?
Hi Viji, like mwanamke mzima anaacha watoi na njaa tena apelekea ati pastor ati shopping.
Yo, I can request with the same account that I'm using. This is crazy. Hold on. Let's see.
I'm like, oh my God.
Keni sadaka bana.
Hey, it's crazy. But ni kama alijitolea, si mi I guess pastors wanasemanga
Kula.
Yo, chat, can you still hear me?
like wamekuwa chosen na God. So kama mtu umejitolea like kwa nini tena
Yo, chat. Yo, chat. Can you hear me, chat?
Iwashukie ama ni nyinyi ndo lazima mwape.
Is my life still available?
Pastors lazima wapewe pesa. Lazima mwafanyie shopping.
Okay, you can hear me. Okay, let me ask where they got with this topic of this pastor, okay?
Cause ye kazi yake ni kukaa pale kungojea shida zenyu na kuomba.
Let me ask. Let me ask. Let me ask.
Ah, mnataka aende kazi saa ngapi?
Let me ask.
Wakati mnamsumbua na mashida zenyu.
kama ni hivyo pia mimi basi pia mimi ninaamka na kufungua church, mkuje mkuwe mnaniletea shopping every month.
Ha?
Yo, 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 yo. Oh, I didn't unmute.
If you have that grace, open.
Yo, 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 listen, listen, yo, grow host.
Kama kuna hiyo grace, open.
Grow host. Grow host.
Yeah.
Eh,
First of all,
Viji.
hey.
you're a lazy person, okay? First of all, I have to say that. How do you sleep on your stream? First of all,
Even Tinashe was sleeping. I can imagine I don't know like what happened.
like this lady brings us to her own platform for her to sleep on us the whole entire night.
It just happened coincidentally, then found myself I was sleeping.
But it's my platform. Where's the problem? I don't see any problem with that.
What was the point of hosting the live if you're gonna sleep?
Nilimpea dose. Ni mimi nilimpea dose, hatukuwa tunajua kama tunaweza peana dose. Nilimpea dose akalala na tukujua.
Okay, nice, nice. Okay, enough of that, enough of that. Let me ask you, what happened to the pastor? Was the pastor arrested? Because I need to hear some news.
No, he ran away. Because like one thing with TikTokers, like how can you go on a live stream and then you're saying that, you know what, we're going to arrest that pastor.
How do you run away? Yo, Magsy, where are you going?
So it's like they were expecting like that pastor to just like wait for them to come there and then arrest him. No, he had to run away.
Okay, and what happened to the people who got arrested? Were they released?
I don't know, like I haven't followed it up yet. So I don't know what happened.
Oh my days. Lazy ass content creator, man.
Hao walijitakia. Walijitakia hata washikwe.
Unajua nyinyi mnaniboa venye mnaongea ongea hapa nyinyi.
Unaendaje territory ya mtu?
Like, wewe unaitwa nani? Tinashe, Tinasha, Tanasha or something. Why would you say that?
How can you go to somebody's territory without being well prepared? Let them eat. Eat their ass. Uh-uh. How can you?
Do you understand? Unajua mnaongeanga kama wajinga.
When you want to go to someone's territory, no, see, eh?
Do you understand? Do you understand those were kids? Do you understand those kids involved?
Wait, eh?
Ama uelewi hiyo?
Okay, I know there were kids involved, but how can you go and vamia someone's territory without you being well prepared? You must be well prepared. Lazima ujue this thing and this thing inaweza tokea. Uh-uh. Let them eat, sell. Let them eat uncooked maragwe. They wanted it themselves. Let them enjoy their uncooked maragwe. Who sent them there? The person who sent them there is not even in Kenya.
Let me ask you, if it was
The person is in Kadama.
Imagine, by the way, hiyo ndio kitu hata mimi
Lying somewhere.
your son, if it was your son.
inaniua. Like Lady Jacqueline commanding people anaambia ati also to imagine sasa
Solomon, mute uko na echo.
Tinashe, imagine like wangeenda hivyo wapate like hiyo pastor maybe ako na majambazi wake awaue, wangefanya nini?
Imagine you are being sent with Lady Jacqueline. Lady Jacqueline mwenyewe is not even in Kenya. Lady Jacqueline mwenyewe is not even present kwa hiyo crowd. Umejibeba tu na matumbo, boro matumbo unaenda. Ah, mtashikwa.
Oh, okay, so mlikuwa mnataka watu wa handle aje?
Endeleeni tu kukaa hapo kwa cell na hatutawatoa.
Hebu nielezeni. Mlikuwa mnataka watu wa handle aje hiyo scenario?
Kuna kwanga na kitu inaitwa utaratibu. Kweni watu be learned sometimes. Use wisdom. Si kujipeleka tu kama mtu hata kusoma. How can you? How can you, like, seriously?
Imagine Viji, how can I tell you like right now, like you know what, you have to go and attack Tinashe. And me myself, I'm not even in Kenya, first of all. And you like with your common sense, you're going there.
Imagine.
What about like if you found Tinashe like maybe is armed or something? You know, like sometimes some Kenyans they're just crazy.
So I tell you, Chad, these people talk a bunch of nonsense, Chad.
Huh?
Wanajitakianga tu kuuliwa.
Hey, Grohost.
If I shoot you.
Mnaongea aje bana? Nyinyi mnaongea aje ni kama
Brixton.
Grohost,
isi maisha ya watoto ilikuwa.
Yeah, Brixton.
hebu nikuulize aje?
Oh my day.
Hebu niulize aje?
Eh,
Au makarau waliweza kushika hao watu lakini wameshindwa kushika huyu pasta.
imagine. But
Yes.
Hii ni Kenya gani?
mi nafeel kama upasta ako na
Hapa
Ah,
do analipanga mapolisi.
it is not the matter of who sent who ama nani alitumana ama nini, lakini ile kitu inamatter
wacha nikujibu. Wacha nikujibu.
Guys, tap tap.
hapa ni justice. Unaona?
Nikujibu.
Exactly.
Justice ndio muhimu. Kama wanaweza shika hao watu wote, wameshindwa kushika huyu pasta.
It doesn't even make sense.
Wacha nikujibu kwa nini kushindwa kushika pasta.
Hiyo kitu hadi make sense.
It is because vigilant, you are learned na unajua utaratibu ya Kenya. It's because siwezi enda tu kushtaki kivigilant amenifanyia hivi na ushikwe. Lazima kukuwe na DCI. DCI lazima kuwe involved. DCI lazima chunguze. Is this thing true? Wewe huoni hata vitu zingine zinafanyika uchunguzi 2 years ndo mtu anakuja anashikwa baadaye ako guilty.
Wewe nikuulize aje? Tinashe, Tinashe
Unachunguza ukiwa wapi?
Lazima uwe
Hebu nikuulize
Tinashe nikuulize.
uko nje na mtumie akili.
Letinash.
You are learned yet you don't use your head.
We Letinash, hebu nikuulize aje?
Eh.
Unachunguzwa na DCI ukiwa wapi? First kwanza ukishikwa,
Si lazima wafanye uchunguzi. DCI knows their works very well and they know how they make their work easier. They know how to do their uchunguzi.
mbona wakuchunguza hao wenye walienda kubomoa kanisa? Mbona wakuwachunguza, waliwashika hapo hapo?
Sababu wameenda violence. How can you go and start violence somewhere?
Violence, who said so? They were searching for their justice.
Who said so? Na nyinyi mmetumana, you come out from nowhere, mnatumwa na LJ mwenye hata yuko kwa crowd yenyu, mnaenda kuharibu. Mngeuliwa.
It is not the matter of who sent so, who and or who.
Mngeuliwa. Ah?
Hakuna, hii sio matati ulitumwa ama nini.
Lazima ujifende. Ona.
Hata wengine hata wajui huyo unasema, but they were there.
Okay, Brixie. It's fine, it's fine. Alifanya makosa, it's fine. He raped. Then sometimes your anger will lead you to death. Your anger will lead you to nowhere. Sometimes lazima kuwe na strategy. You are learned without brain. Kuwa na strategy sometimes in some things. Huyu dem ni wasimtu matako kumanyoko wewe.
Okay, tupe hiyo strategy yako, tupe hiyo strategy yako, Tinashe.
Nani amekuleta hapa?
Wacha nikwambie kitu moja. Hii nini hiyo kusodomize hata hakunaga ati kesi, mtu anafaa hata kukufa. I don't support that.
Okay. If you know that you are low yourself, mbona usiende huko basi
Mi sielewi mbona, unajua, ngoja Tinashe, Tinashe, kuna kitu sielewi na nyinyi.
Imagine hata Bible inasema hivyo.
upewe cheo? Mbona mchukue sheria mkononi? Mbona uchukue sheria
No, Tinashe, Tinashe.
Unacheki, imagine hata Bible inasema hivyo.
mkononi? Hii ni Bible, we have protocols.
Tinashe, acha nikuulize swali.
We have protocols.
Tinashe, acha nikuulize swali.
No protocols.
Yeah?
Acha nikuulize swali, Tinashe.
Eh.
There's no case.
Ingekuwa ni mtoto wako amefanyiwa hivyo, ungegoja DCI kuje itake action ama ungetake action on your son's behalf? Ingekuwa ni mtoto wako.
Mtoto wangu na imechukua 3 years amepona ndo anakuja kuniambia. Ah, ni watu bwana, sometimes vitu zingine mtumie akili sana.
Mbona mnaongeanga, unajua hamjaielewa hii kitu. Wacha niwaambie. Mtu anaweza fanyikiwa na kitu kama hiyo but hata kuja kusema openly because anaogopa judgment. Unaona? Do you understand that? Plus, how can you try to equate?
Hakuna cha kuvaa.
Lakini vigilante, kwa nini uogope judgment na unaumia?
No.
Why?
Okay, no, these are kids.
Let them
Hmm?
These are kids.
just judge you.
Eh, na
At the end of the day watalala.
Wacha nikuulize, wacha niwaulize aje, kama ni mtoto ameambiwa, maybe msee alitishia hao watoto, aliwaambia ukijaribu kuambia mtu maybe nitakufanyia hivi.
unaumia. How can you?
You know they are kids. You never know how people, watoto ni watoto wa kuogopa.
Mtoto wao how old? I ask again, how old?
I don't know, mimi you tell me.
30 years.
Nimeuliza mtoto wa how old?
30 years ama 40.
But Tinashe, mimi nilisema like kwa hii story
Hata hivyo
Sasa wewe unaleta jokes gani hapa?
hao watu wote wawili kwanza inafaa mjue like they are grown ups. At least
na blame Lady
Eh.
wangetafuta hiyo pastor msikie also like his side of the story.
Jacqueline for nothing.
Imagine gross, mtu ni grown up 30 years ati alikuwa anaogopa kusema.
Ati tusikize his side of the story ndio atuambie nini?
Mtu 30 na unaumia. Na sahii mbona amesema?
Atuambie nini?
Saizi mbona amesema? Mtumie akili. Mbona amesema sahii? Amekuja kuongea nini sasa after 3 years?
Ameheal.
Why is he talking?
Wacha nikwambie kitu moja, wacha nikwambie kitu moja, wacha nikwambie kitu moja, Leti Nash.
Kama ameheal, heal pole pole.
Unajua dem si kama boy si kama dem.
Yeah.
Kitu ya kwanza hiyo ni kitu yenye ili before aheal amepata huyo ni mtu saizi amekansoliwa, saizi ndio ameheal, ameona a open up.
Sasa kama
Unacheki? So hakuna vile unaweza sema kama dem ana rape, mbona boy amerepiwa? That's another case. Kwanza mbaya sana, hainaga kesi hiyo.
But hapo kuna kitu kinafichwa.
Imagine hiyo ndio kitu ilituma hata Mungu amalize ni
Unajua kitu
My friend.
Sodom na Gomora.
inanishangaza hapa ni Tinashe na kina Growhost mnajaribu kucompare maisha ya watu na tuseme vitu tatu ziliibiwa.
Viji, Viji.
It doesn't make sense to me. It doesn't make sense to me.
Yeah, very true.
sasa sasa wacha
Very true. Very true. Very true.
You can't try to equate those things alafu mnajaribu kuziweka in the same level.
niwaulize. Okay. Ndo let me ask you one thing. Let me ask you one thing. Okay. Ndo huyo alifanya aliwatomba mkundu. After kuwatomba mkundu nyinyi naye mnakuwa incited na mtu mwenye yuko Kenya hata mko between you.
Tujakuwa incited.
Mnaenda bila akili, bila kujipanga,
Hapo hadi hakuna incitement.
Unajua
mnaenda eti mnaenda kuharibu church ya watu.
Hapo hakuna incitement hapo.
bana Tinashe, unajua wewe sema tu
Mshikwe. Endeni mkule maragwe mbichi.
Hapo Leti
wewe
Endeleeni kukula maragwe mbichi.
Nash, hapa hakuna kwa kuisaitiwa.
excuse me, Letinash, Letinash,
Learned without brain.
Letinash.
Yeah?
Kuna mali hata akili itakikani, kuna mali kifua inatakikana. We better be honest.
Mbona haijawasaidia hiyo kifua? Hiyo kifua mbona haiwasaidii?
No, ni sawa, lakini kitu ya kwanza,
Mtashikwa, mtanyoroshwa. Hey.
Imesaidia juu hata enda mahali pengine kila mahali akienda sahii anajulikana.
Letinash, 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 Letinash.
Yes. Yeah.
I don't know why una victimize Lady Jacqueline.
Yeah.
Tudi
Ah, hiyo kitu alifanya imeshinda hata MP wa hiyo area.
Man, I'm so disappointed na madem kama hao kina Tinashe. Wanaongeanga vitu zenye hazi make sense to me. Like, how can you try to equate the lives of people to something that you can go and buy in a shop? Ama mimi ndo nimechizi? Somebody tell me, am I the crazy nigga? Maybe ndo nimechizi ama mimi naona vitu aje. It doesn't make sense to me. Fucking hell.
Lazima ako na pesa.
Mahali alikuwa kanisa mara ya kwanza.
Ule sidhani kama wanataka muwache tu hivyo.
Ameshindwa kuomba madem.
Sijamtetea nyinyi, hamsikii point yangu.
In fact,
Sijamtetea, lakini swali yangu ni sijamtetea, sijasema eti alifanya vizuri ama ni sijamtetea, lakini swali yangu ni after mshapata amefanya makosa, mbona msikuwe na strategy ya kufanya hizo mipango zenyu vizuri na ziende through?
Strategy ilikuwa sawa, hiyo kanisa ibomolewe.
Mbona mnataka tu kifungu na
Hatutaki hiyo kanisa hapo. Ah, tumechoka na watu wa kanisa sisi
strategy gani unataka kwanza wewe?
kama
kwanza.
Strategy gani?
ilikuwa si mlishikwa, mlishikwa, mbona
Tumechoka na watu wa kanisa kwanza.
Leti Nash, Leti Nash,
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, Lady Jacqueline is my hero.
have some protocol, have some protocol.
Lady Jacqueline is, in fact, Lady Jacqueline, Lady Jacqueline is my hero.
Nash, Leti Nash.
Eh?
Mbona hao makarau wasifuate hiyo nini unasema?
Na tunataka wanawake kama yeye saba wabadilishe nchi. Hiyo protocol unasema and whatever.
Wewe haujaiona kesi ya sikia, wewe hujaiona kesi inaenda hata up to one year ama hata up to 2 years ama hata 3 years. DCI hawanaga haraka na kesi cause wanataka kujua ukweli, hawataki mtu ashikwe bila sababu. Sasa mlianza kesi na
Sasa wacha nikwambie, Leti Nash, wacha nikwambie, sodomizing hiyo sio kesi ya kuenda kukesi kotini. Wewe ukiwa mwanaume unaweza enda kusimama kwa koti useme ulidinywa matako.
Lazima kuwe na hiyo evidence na hiyo mdinyo ya matako lazima kuwe nayo ndo wajue ni ukweli.
Lady Jacqueline is my hero.
Lazima kuwe na evidence. Koti ukienda evidence inahitajika.
Unajua hadi acha niwaambie hadi muongee na
Sasa
Wako na evidence.
Uti Nash mara ngapi?
Wako na evidence. Ngoja.
Oi.
Hey, Leti Nash, wacha nikuulize.
kwanza unapona ndo unaendea tunachukua nani atachukua hiyo P3
Si evidence iko. Leti Nash, Leti Nash.
Bro, ama demu wananga akili, wanaongeanga tu upuzi. Uti Nash tu hata hatukuongea asikike akiongea, but she's saying nothing at the same time. She's talking too much and saying nothing at the same time.
Ndio TikTokers waliamua ni occupy.
evidence?
Wacha nikwambie, bado
Kama
Subscribe to my channel if you haven't, chat.
Demonstration Gani?
hata uko na evidence ya mtu na huyo msee mwingine akuwe na pesa,
Subscribe to my YouTube if you haven't. Link in my bio.
nawaelezea
hakuna justice utapata.
Bottom right corner on YouTube.
Trust you me. Kama opponent wako ako na pesa,
Money talks.
Kuambia
tunaenda kumshtaki.
sasa, nyinyi siku
Hapo hakuna kesi.
Money talks.
yenye mtanisikia,
Kwanza Kenya
what we need is
siku yenye mtaelewa point
hiyo tusahau.
Exactly, exactly gross.
yangu,
Hivyo ndio nilikuwa nasema huyo msi anafaa kukufa. Juu hapo hakuna mambo ya kukesi.
Ya mali imefika tu, hata tu raia like wachukulie tu hii sheria mkononi.
kufe nini
Mi nina support let's just like
nini. Awino, Awino
Jacqueline is my hero.
wa deal tu na yeye.
nikutie hata utakiwote Awino.
Wewe Gross, kwani huku umekuwa maji imechanganyikiwa uko side gani?
Ona nyinyi watu, nyinyi watu mbona mnajaji ati auliwe?
Tunafaa kucelebrate tu dem.
Kama ni kuliwa, hata nyinyi muuliwe juu mnadinywanga mkundu na mmekaa hapa, mbona auliwe sasa?
Wewe si
Wewe uko na machungu aje na wewe.
Wacha ushenzi.
Eh, ude
lakini tunashi kwa nini alisema
Wewe msichana, wacha
anaongea kaa, wewe mbona unaongea kaa fala eh?
vile pasta wake?
ushenzi na ukuwe
Tinash,
Kwanza ujinga.
na adabu adabu
What the
walai ni kama huyo
kidogo,
fuck?
ni mtu wako.
kuwa na heshima kidogo tu.
Huyu ni kaa ni mtu wake, sponsor wake huyo ndiye anatupigia kelele hapa.
Na we si tunyamaze kwanza, nyamazeni kwanza.
Nyamazeni Paul aongee.
Alikuwa nataka tuelewane kitu kimoja. Ya kwanza,
Eh.
Bro, did you hear her say that?
mwanaume mwenye ako na akili, mwanaume mwenye anajiita mtumishi wa Mungu, mwanaume mwenye ameshika Biblia na akafungua kanisa kwamba atoe watu katika dhambi na alike watu katika Mwenyezi Mungu, haezi chukua mwanaume mwenzake amwekee madawa za kulevya mchimbe matako.
That's crazy. Mimi nimeasha moto yangu ya kumchoma hapa. Namchomea hapa mimi.
Hiyo ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu na binadamu.
Mimi namchomea hapa, nishawasha moto.
Ya pili, mtu mwenye wewe unajifanya uko na bibi, unajifanya uko na mtoto, ulizaliwa kwa mama na baba.
Very true.
Leo hii imefika kiwango unaenda unachukua mwanaume mwenzako unamlawiti kwa kulala na yeye kwa sehemu yake ya nyuma.
Nakula hela.
Wewe hata before binadamu wakushike na wakusulubishe kwa kutumia miba, unafaa ukuwe uko pale Kamiti ama industrial area, unaomba Mungu na binadamu msamaha.
Kama umekufa.
Ya pili, hii ni kitu, wacha tuache sheria kando, tuanze kujiuliza maswali kama Wakristo, kama Waislamu, na hata kama wewe si Mkristo ama Muislamu, jiulize swali tu kama atheist mwenye ana believe in order of nature. Mungu akakuumba binadamu, unajua ni vizuri, lazima uchukue msichana wa mtu umtoe chumbani, ulime yeye ndio muzae mtoto. Wewe ukajificha kwa kanisa, ukajificha kwa jina ya Mwenyezi Mungu, ukachukua si mwanaume mmoja, wanaume zaidi ya watatu, ukawachimba matako, wengine ukaumiza, wako na OB, wako na P3. Saa hii umejificha hujapatikana, alafu kuna mtu hapa anakuja, unataka kututusi, unataka kutuongelesha mbaya.
Huyu mzee anasemaje?
Wewe hata kama hautuheshimu, heshimu umri wako. Unaweza tamani kesho uzae mtoto mwanaume, usikie amechimbwa matako na pasta wake, utafurahia?
Venye amebeat na venye anaongea na venye amechapa, venye ameparara na venye anapayuka payuka tu hapa.
Umeenda kanisani kutafuta Mwenyezi Mungu, kutafuta wokovu, ama uchimbwe matako na mtu mwenye amejificha kwa kanisa.
She wants to talk. Na venye amebeat. What the fuck?
Nikimalizia, Kuna kitu nataka niwaulize ndugu zangu na dada zangu.
Ni mama mzee anaongea hivi.
Huyu mtu amevunja sheria ya binadamu, amevunja sheria ya nchi na amekosea Mwenyezi Mungu.
Oh my days. My days.
Biblia kama wewe ni Mkristo inasema nini? Na kama wewe ni Muislamu, Quran inasema nini? Kama wewe ni Muislamu, huyu ni mtu inafaa tuchimbe shimo, tumzike tu na shingo yake na kichwa ndio ibaki nje, tumpige
Hamwezi ona comments. Comments za hii chat yangu.
Wewe, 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 wewe.
mawe mpaka akufe. Na kama ni Mkristo,
Pia mtu mwenye aliliwe kwanza, yeye yake ndo ilikuwa worse, cause yake tulikuwa tunaangalia alitombwa mkundu, au watu si bado wako, mbona hao wasizikwe?
Ziko overlapped. Yo, najua ziko overlapped. It's because oh, ni juu kuna hii chat ingine.
Another thing, mlienda mkabomoa church yake, mbona mkwenda mkabomoa ile ya Katho, ile ya Katho, mbona mkwenda mkabomoa?
So sijui nifanye aje. Hold on, hold on. Let me see if I can fix it.
ungeniacha nimalize, ningefurahia sana.
Ng'ombe nani huyo?
Ungeniacha tu nimalize, ningefurahia sana mrembo.
Unafurahia na unaongea uongo. Mbona unataka kucrucify mtu
Are you a lesbian?
Acha
bure?
Are you a lesbian?
nitengeneze Panther.
Hiyo ni swali gani?
You see, these are men who were raped, who were sodomized by a man, a self-imposed man of God. They have medical document to support they were sodomized. They have police report to support they were sodomized. The person who sodomized them is a well-known man of God, man of Satan masquerading as man of God, who should be in jail pleading with both man and God.
Sasa iko poa, si ndio? Sasa iko poa.
Let me ask you, Letishani, how old are you? And even if you don't respect us, do you even respect your age?
This is live. I'm live. Oh, niko kwa live ingine
Suppose you are a mother and you have a son.
I'm children.
sahi. I'm on another live as we speak.
How do you feel if your son comes to tell you, "Mom, the pastor sodomized me"?
I'm live. Mimi ndo nimemute. This is me. Yo.
Stop seeking attention. Are you an attention seeker? Are you
She's trying to become
I'm
here to seek attention and get more followers?
relevant. She's just trying to be relevant in this conversation.
You see, don't be vocal.
Hakuna ukweli inasemwa.
Even you sound like a vocal idiot. You sound like a misguided social idiot.
Tinashe, allow this guy to talk, then you talk after. Hii mambo ya kujibizana hapa wacha.
Idiot, idiot.
Tinashe, just shut up.
Are you call me?
You're saying nothing.
Ngoja mtu mmoja amalize ndo uongee.
If you are here, if you are here to chase clout, me
Tinashe, wacha ufisi, wewe nyamaza, jamaa ongea
You are saying bullshit
I'm not nani
malize bwana.
bwana.
Kwani wewe namna gani bwana?
We, huyu mwenye ana host, toa huyo mtu hapa
Letishane, Letishane,
Just call
bwana. Hatuwezi ongea hapa na mtu ana akili za
Tunabishania hakuna.
Did you just call me idiot?
kijinga shenzi.
Umeniita idiot.
let Letishane, let me tell you something.
Did you just call me idiot?
Huh?
You even respect your age.
Unlike you,
Why are you calling me idiot? Am I your idiot?
unlike you, unlike you,
Hata wewe Esnonge,
Hmm?
I base my arguments on fact, logic, and available evidences.
You are making noise, you are an idiot.
Jacqueline, utakuita tu idiot mpaka mwisho.
Na bado mnanitusi. Nitakutusi mwenye amenitusi, wala usinijaribu.
You must respect Lady Jacqueline.
Yo, Tinashe, we shall drop you if you don't fix how you talk.
Nitakutusi. Nitakutusi.
We are not here
Hata we vigilant, fix how you talk. See, you address me.
we are not here to insult each other. We are here to have a discussion.
How do you address me?
I didn't even address you. I'm telling you now. Learn how to talk.
Kila mtu ako na right ya kutoa opinion yake.
Learn how to talk to people.
Kila mtu ako na opinion.
Bwana the host, mtu ana host, you drop huyo mtu bwana.
Nyinyi kuleta opinions zenyu.
Huyo mtu anatupigia kelele. I think ni illiteracy ndio inamsumbua.
Na respect hata nyinyi pia, the same way mko na nini, mko na opinion yenu, the same way pia mimi niko na opinion yenu.
Drop.
Respect my opinion, I respect your opinion.
But you are forcing your opinion on us. You are forcing your opinion on us.
Who is going to respect your opinion? Unaongea, mwingine akiongea unaongea na opinion yako ni
Okay, niambie
Tulazimisha
chafu.
zinaishia wapi?
But
opinion yako.
Nyinyi ndo ni
we are in Kenya, we are not in those motherfucker US countries.
Kwani hiyo pasi ni jamaa wako ama?
I think inaishia hapo, si ndio?
That opinion doesn't matter here.
Look at these people.
Inaishia hapo, si ndio Panther?
Look at these people.
Aya, Tina nyamaza, acha tusikie opinion ya Paul alikuwa anaongea.
So I'll proceed and I apologize in case I irritated
Juu kiasi.
Alafu next niongee kidogo.
anyone. Number one, I had a candid discussion with the inspector, with the an assistant inspector general of police by the name Mr.
Hapo.
Philip Ojowi over this issue. You see, the members of the public in their numbers went into this church protesting that whatever happened to our husbands, our brothers, and our brothers in Christ was not right.
Hapo.
It is very evil. It is very, very disgusting that a man, a Kikuyu man for that matter, a man who thinks he's very close to God, while in real sense he's working for Satan, opened a church, lured innocent men to help him in praising God, only to end up defiling these men.
Awazi.
Assume you are the man who was defiled. How do you explain to your wife, "My pastor has defiled me"? How do you even tomorrow tell your child, "Enda church baba, God saves people," while the man who is connecting you and God is the main man who is doing Satan's work? Anyway, this man deserves to be in jail. In case you see him anywhere, or you see any person resembling him, call us or call the police or inform the nearest people.
Yeah, niko live kila mahali.
He should, yani this guy is an enemy number one, is an enemy of the people.
Niko live Twitch, YouTube, TikTok, everywhere, bro.
This man, even Satan himself is not happy with what this man did.
Actually, the stream looks good on Twitch. It looks good on Twitch.
And this man is the reason why so many people would rather be in bars, in wines and spirits, or in entertainment joints, drinking wine and alcohol, entertaining women, instead of going to church thinking you are close to God, only to be close to a man who is eyeing your ass, only be too close to a man who is thinking of damaging your anus. Anyway, if you are here and you belong to any church, seek God, do not seek men of God. Follow God's word, do not follow men.
There is no God. Where was God when all these bad things were happening?
Because some of us, you see, my brother, God is there the same way.
Wewe, acha ku question God. How can you question God?
Yes.
I will question it.
Now,
Jana hata VG aliuliza hiyo swali.
Letinashe, now on that I agree with you.
When all these things are happening, where was God?
We cannot question the existence of God.
What was he doing?
Huh? The question is not about the existence of God,
Okay, Walker.
Are you drunk?
because God was there. God was there even Jesus was being crucified.
Who is this?
God was there even when Satan was protesting against him himself.
My name is him.
But all I'm saying is this.
Unahitaji viboko.
I don't want to import village argument. All I'm saying is this, that ukienda church, usifuate pastor. Ukienda church, usiangalie venye church inakaa. Waizi wako church, waongo wako church, malaya wako church, na hata watu wanachimba wanaume wenzao mikundu, watu wanalawiti wanaume wenzao wako church.
Your chat, I'm about to cook these people, okay? I'm about to cook them. I'm about to cook them. You know, they have no idea who Vigilante is.
Ukienda church, enda umeenda kutafuta God. Nikuulize, usiwahi judge mtu.
I'm about to cook them.
Umepata tu mtu ako kwa bar, ako kwa kona, unasema, "Hey, this is a sinner. Monday to Sunday is always drinking alcohol." Huyu mtu hujui kama he was an SDA member na SDA mwenzake akaingia na church kama ameficha Bible kwa kisu kwa Bible, akadunga naye mwenzake, akiona hadi akasema yenyewe church is not the safest place. This man is a shame to both man and God. So God bless all of you. Watch, be careful.
Hata heri Kanyari.
Walker,
Eri Kanyari, hata Eri Ng'ang'a, but be careful, guys. I rest my case.
Walker, Walker,
Kabla mi niongee, nani ule
Yes, bro.
Walker,
alikuwa anauliza eti where was God?
Me, it's me, it's me, it's me, it's me, it's me, it's me.
Pumbavu zako kondoo wewe, hata una haya. Kumbe ni mtu wako jaba na anakuja kubishana na mimi hapa, mtu hata hana akili.
Walker,
Mbona unakuja kubishana na mimi na hata una akili?
So because
Kondoo mzee,
Walker,
you think you believe in God, you make let me ask you, because now you believe in God, you think you're more
kwenda huko, enda enda upake matako
Walker.
intelligent just because you believe in God?
ndo ukuje hapa. Respect other people's religion. Sijui wewe ni wa Mohammed.
That makes no I don't have to respect.
The same way you respect Mohammed is the same way you respect God.
I don't have to respect. I don't have to respect religion. Why should I respect it?
Have some respect.
Why should I respect it?
Have some respect.
I won't respect it.
Yeah, respect religious beliefs.
That's my opinion.
Sawa.
Sijui if you believe in Mohammed, you respect Mohammed.
I'm not religious.
Atinashe unatupigia kelele bwana.
Why would I respect something which I don't believe in?
Kelele ni wewe ulua kondoo, wewe unaongelesha nani?
Ah, unatupigia kelele
Una address nani wewe?
Walker,
Who are you addressing?
wewe,
Walker,
Nasha jana hata
unatupigia kelele
Okay,
kwani hata huko
bwana.
tuache kubishana.
VG akisema tu hivyo hivyo.
It was just a discussion.
very
Tuache kukaa ni kaa tumeanza kunini kurudishiana manze.
Okay, nilikuwa naongea sawa, nimeacha hiyo
We are just talking.
Juu jana VG hakuna mtu
Tuache mtu asimoku God.
Wacha nimalize kuongea.
alimpinga.
Wacha nimalize kuongea alafu nirushe mic.
Manze
VG,
Wacha nimalize kuongea alafu nishuke.
sawa.
Sikai, mimi sikai hapa juu naongea tu na nashuka, sikai. Okay, nilikuwa nasema hivi.
hata jana ulishuka kitambo sana.
Walker, Walker.
Sawa, leo leo naye niko serious, nashuka, naongea tu hii point moja nashuka.
Yes, Sasa hii
Nilikuwa nasema hivi. Hakunaga mtu mkamilifu mbele ya Mungu na mtu kuokoka haimaanishi kuwa eti hata wai face challenges. Huyu pastor, he was once a good pastor na alikuwa anaombea watu mpaka watu wanapona, but
God did not appoint you
you
temptation came through,
spokesperson.
will know that.
God did not appoint you spokesperson.
akamaliza. Don't cut me short.
Wewe hiyo hata mimi nimekataa wewe.
Wewe ni wapi Mungu alikuonyesha wewe ni spokesman
Wewe acha.
Hii imezidi.
wake? Wewe kwenda huko bana.
Hii yake
Don't cut me short.
Kwenda huko.
imezidi.
Wewe na family members
Hii yake ime
Wewe kwenda huko.
wako, wewe na family members wako mnaweza enda kwa hiyo kanisa yake,
Maliza. I'm not done.
If you are a sinner, if you are a sinner,
sawa? Sawa.
Hiyo
Done.
if you are a
tumekataa.
Wewe na family members
Done.
sinner, speak for yourself.
wako mnaweza enda kwa hiyo kanisa na yeye
Do not speak on God's behalf.
Mbona mnanicut short?
Kutuambie kitu sijui.
You crucify me, churwa.
Walker.
Crucify, hata naongea na mnataka kuni crucify. Mbona mimi nisitoe maoni yangu? Mimi nikitoa mnataka
Wewe
Wewe unafaa
kuniua.
usililie
kuchinjwa,
What are you crying?
hapa.
Ah, wewe
Nyamaza.
kwenda huko unakimbia
guy
God did not
nini?
bwana.
appoint you spokesperson. Wewe kwenda huko.
Wewe unaongea upuzi.
Kwani ni kweli mimi, kwani mimi si binadamu?
Una
Mna heshima kwa mama zenyu.
We did
Kwendeni huko
Hakuna matanga unalilia
not ask us for we
kuheshimu aje
nani?
did not ask us for
ujinga.
mama.
permission before you become a mother. So don't tell us to respect mothers.
Reason
You are not a mother. You are
hata sijamaliza
Kwenda huko bana.
not mothers.
kuongea na
You are not
Unaongea ya
mnanicut short.
mothers. We toka hapa.
maana hapa. Toka kwa umekuja kwa ile
What kind of men are you?
You are busy.
kutolewa imeisha.
You are busy
Sijamaliza hata kuongea.
Shuka tu wewe, shuka.
seeking attention.
Kweni na adabu. Nishuke na sijamaliza.
Yo, what's good, Xavier?
Tuheshimu, juu umeweka akili kwa haga, unafikiria kila mtu ameweka akili kwa haga kaa wewe.
Sasa unaongea vitu hakuna hapa.
Ah, kwendeni huko sasa. Mimi nimewaambia natoa tu point moja
Maana unaongea
Unafikiria kila mtu ameweka akili kwa haga kaa wewe, na hiyo sura yako inakaa
nishuke, alafu Binadamu. Kwani mimi si binadamu?
Wewe kwenda huko.
Bana, toa ujinga hapo juu, toa ujinga hapo juu.
Kwendeni huko, hata mna haya. Hamna haya. Imagine mnavamia mtu mmoja, hamna haya. Kwendeni huko. Hata mna haya.
Wewe peleka family members wako na
Yaani naongea natoa point wanaume wote mnavamia mtu mmoja.
Shit about
Mtu mmoja.
Mnatumia akili kweli? Tumia akili.
Unakaa lesbian tu mwenye toka hapa, hata wewe kwenda bana.
Bro, I'm just doing reactions, bro. Like this life is crazy. This life is crazy.
Ni tusi walai,
Ah, kwenda.
This life is low-key crazy. Oh my gosh. This is crazy.
Nini, kwendeni huko.
Inakaa hata hana bwana. Unakaa hata mtu hauna hana bwana.
Kwani attention seeker.
Si fair.
A bitter single mother.
Si fair. Mbona mi nikitoa maoni yangu mnanini?
She's even crying. She's crying, chat.
Mwenye anataka kuisikia.
She's crying.
Kwani si mmenipata hapa nikiongea
Maoni yako ni ujinga.
Enda bana.
Unajua ujinga.
Enda bana. Wewe toka hapa.
Sana.
Mbona mnashuka mnani
And we don't entertain your kind of mediocrity.
Enda utafute huyo pastor.
No, she's supposed to be bullied because she's stupid.
Enda utafute huyo pastor, wewe tuondokee.
Tinasha shuka, Tinasha shuka, shuka, shuka tu.
Why entertain such a stupid person? Why entertain such a mediocre person?
Tinasha shuka.
Mediocre woman with no brain.
Wewe, wewe, akina Spencer, akina sijui Walker, hebu kindly can you just shut up?
Nonsense. No, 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 stop entertaining her. Entertaining her. Entertaining her only power to speak nonsense.
Nyinyi kwanza, hebu mnyamaze wanaume, mwache kupiga kelele.
Enda lia huko, kwenda huko upuzi wewe.
Hebu mnyamaze,
Mbona nikiongea mimi
hebu mnyamaze kwanza nyinyi.
Punguza bangi. Punguza bangi.
Umeongea nini in the first place?
Wewe Spencer, sijui akina nani, wanaume young priest, mnyamaze.
Umeongea nini in the first Ah, she's too infuriating, by the way.
Muongee kwa nyinyi mnanifanyia
She's too infuriating to just speak her mediocrity here. And then you guys are entertaining her.
Kwani mlikuwa mnafanya discussion ama mlikuwa mnagombana mnatukanana hapa?
No, she doesn't need to speak.
Tunalaani mtumishi wa shetani.
She deserves it. Ana deserve juu ameomba hiyo.
Bishop wa shetani.
Ameomba hiyo shida.
We, hebu mnyamaze, si mnyamaze, kwa sababu mkianza kuongea ongea hivi watu wanaelewana ni kelele ama ni nini?
Alafu msichana mwingine hapa hata tujui ametoka wapi anakuja hapa Hata wewe kwenda mjinga wewe.
mimi mtu mmoja.
Wacheni tukue wazima.
Hata wewe kwenda toka hapa mjinga wewe.
Wazima nyamaze.
We Brown, Brown, Walker,
Niko na nini? Wanaume wote mnanivamia mimi msichana. Kwanza nyinyi ndio rapist.
Hiyo ndio kitu yenye nakwambia, uko na ujinga kwa akili na
Tinashe, Tinashe, hebu mnyamaze kwanza nyinyi. Wanaume mnyamaze, mreason, mwache kupiga kelele kama mna discuss.
Wewe ashuke, ako na upuzi mingi sana, upuzi hapa.
Respect kila mtu ako na maoni yake.
Discussion analeta upuzi hapa.
Kuweni na heshima.
Wewe wanaume si mnyamaze, mna behave kama watoto aje wanaume.
Wewe ndo mtoto mjinga wewe.
Bado huyu ndiye ameharibu kila kitu hapa.
Hebu nyamaza, wacha kutukanana. Kama ulikuja hapa, this is an open forum, watu wanakuja hapa kujadiliana, kuongea, kuelewana. Na wakati unasema mambo yako, wakati unasema mambo yako, si lazima tukubaliane nayo ama mtu akubaliane nayo.
Eti Thank you, Shadow.
Shut up, mtu aongee, arushiwe mwingine mic, mwingine pia aongee.
Sasa atatuambia aje?
Si hapa mnaongea nyinyi wote.
Atatuambia aje ujinga? Ujinga
Sasa mtaelewana aje?
Hatutaki kuelewana na yeye.
Hapana, wewe Spencer, shut up kwanza.
Yo, Eagle. And I'm just chilling. I've not even said anything so far. I'm just chilling. I'm just a background character at this point.
Na kitu yoyote ambayo mnasema, you people are doing something wrong.
Should I say something?
Sisi wote tushuke.
Sawa, na hakuna mtu atashuka. Kama unataka kushuka wewe shuka chini na uache kelele.
Fanya hivi.
Ng'ang'a mingi mwanaume mkubwa, hebu shut up kwanza, hebu tulieni, tulieni. Wewe Walker tulia, na Spencer mtulie, Brown mtulie kwanza.
Wewe umekuja
Nyinyi ni wanaume wakubwa, hebu
Shida yako pia inakuwa
Now let me, because I'm a moderator, let me take control of this live. Okay, let me take control. Let me show you.
Unaenda aje?
Let me show you.
Si mnyamaze, vitu ziwekwe in order.
Na maoni yake. So tupatie maoni ya ujinga juu ni ya ujinga tumsikize.
Hapana, sikiza Spencer. Maoni ya mtu ni maoni ya mtu. Maoni yako ni maoni yako.
Yo, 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 yo. Listen, listen. Everybody chill. Everybody chill out.
Wewe kwenda bana.
Hapana, mnajifanya kama watoto wadogo. Hebu mshut up kwanza.
Mtoto wako hapa.
Hebu mshut up. Mnajifanya aje nyinyi wanaume wakubwa?
Awewe Shadow. Wewe kama unaona unamtetea sana.
Unafanya na siku hujakuwa circumcised wewe.
Wewe shuka, shuka kama unataka kushuka, shuka kama unataka kushuka. Niko hapa nitawakimbiza one hour.
Kwani mumelewa honestly? What the fuck is happening?
Niko hapa nitawakimbiza one hour and I'm not, I can't get tired.
Let me show you.
Nitawakimbiza. Ongea na ujinga kama nyinyi. Hizo ujinga akili zenu za ujinga zenye mko nazo.
Let me take over this live. You know, I am live on my live and I'm now taking over another live.
Sikiza, mnyamaze.
Ningekunywa wafuzi na chupa.
Sasa Shadow unatusi watu na hakuna mtu amekuuliza chochote kweli.
Wewe
Hata kuuliza mbona
situkani
Yo, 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 I muted everyone. Yo, this is too chaotic, okay? Everybody chill out. Twende one at a time, please. Can we go one at a time? Everybody's talking so we can't even hear each other. I'm a grow host. Can you tell your people to chill? Let's have a debate or something. Hii imekuwa soko, imelaaniwa kama huo pastor. Damn. Hata ni sana nitoe hii live show. Na behave. You behave, man. All of you are grown-ups.
Have some manners, kondoo. Behave nini kumanyo fanye ni kukusi. Mbona una mute microphone?
Okay guys, hapa tunafaa kwenda kwa utaratibu.
Na wewe ndio wa kwanza kunikemea. Wewe ndio wa kwanza kunikemea alafu na mute microphone na wewe hata huna content.
Shetani unafaa
Hauna kitu
Tinashe, Tinashe,
kukemewa bana, unafaa kukemewa
hata huna kitu unaongea.
Tinashe, hebu nyamaza.
shetani wewe.
Tinashe, nyamaza kidogo guys. Tuendeni kwa utaratibu.
Sasa huyu ndio mtu unatetea kweli?
This is an open forum.
How the fuck do you even
Watu wako hapa kuair their opinions, na kitu ambacho mtu amesema usiseme ati mimi opinion yangu lazima mkubaliane nayo.
Do you remember your opinions are not facts? Your opinions are not facts.
Yeah, Oyando, how did I do?
Ngoja kwanza
Better check the facts.
How did I do?
We
huyu ni
Oyando.
Spencer, si unyamaze.
space shit ni nani? Hata huna haya.
Kama we hatutaki kudeal na opinion bro, hatutaki kudeal na opinion juu opinion zingine ni za kijinga sana.
Kuongea.
So kama hauna
Spencer,
Sikiza, ndo
fact,
nyamazeni kwanza Paul, like
lazima utasikiza opinion ya
hizo ni opinion zako.
Walker amalizie kwanza statement yake alafu wenye mjapinga mtapiga baadaye.
mtu. Kama yako ni ya kiujinga ama ya mtu ni ya kiujinga, unaachana nayo.
Si
This is a market.
Simama na yako.
mnyamaze. Ah.
Hawa ni
I'm here for the next 2 minutes
Aya,
umekondoa.
in that drop.
Tinashe nyamaza maana waangusha kama msikii maana
Wengine unataka tu kuongea,
Christians are so confused.
nawaangusha.
wengine yetu tunataka kuentertain ujinga yenu.
Nyamazeni Walker amalizie statement yake.
Christians are so confused, man. They can't even agree with each other.
Yeah.
Chini mtu amalizie statement yake.
Shadow ndo alikuwa naongea. Shadow ndo alikuwa naongea.
Le Tinashe, punguza hiyo kitu umekunywa kidogo ama kunywa maji.
Bitter souls.
Nilikuwa nasema hivi
Ona Walker. Walker.
na kusikia.
Sijakunywa maji ama kitu, sijakunywa kitu. Nyinyi ndo nikitoa nini maoni yangu mnanivamia hadi mnanitusi.
Maoni yako ni ya ujinga, ni unafaa kuambiwa na uambiwe ukweli.
Unajua Letinashe, in a forum like this,
Unasikia sasa, na naongelesha Walker. Naongelesha si wewe kondoo
Lakini Walker, hakuna mtu alikufinga wewe.
Yeah, like
pumbavu.
Uliongea poa sana.
she's an attention seeker.
In a debate like this, we are basing our arguments on facts, logic and available evidence.
You can tell. Yo, najua Spencer, yo, Oyando, chill.
Letinashe, nikuulize, ingekuwa ni mwanamke ameenda church akakuwa raped, ungesikia hata Sabina Chege ameita maandamano, wanawake wote watoke waende maandamano kwa sababu kuna mwanamke amekuwa raped kwa kanisa.
Najua Spencer Jadinho. What the fuck? What the fuck?
In this case, acha nikwambie, kanisa ni mahali watu wa dhambi wanaenda kuambia Mungu tusamee. Kanisa ni mahali watu wako na mashida za maisha wanaenda kuambia Mungu tuokoe na utusaidie. In this case, tuko na fisi imejivalia ngozi ya kondoo ikajificha kwa kanisa ikalawiti mwana.
That's true.
Unajua ulawiti, yani hata ili mtu akudinye mdomo lakini asikufungue matako, ati anakutomba alafu anakupatia 40,000 anakuambia ati wewe sijui ndakufanyia, na si wewe peke yako. You are almost four people na we believe there are so many people wenye wamekuwa victims of this guy, but shame na fear is the reason they cannot come out.
Facts.
Letanisha, wacha nikwambie kitu.
Facts.
Mimi I am a rights defender and I am a human rights activist.
We mute.
Siwezi tamani siku moja mtoto wangu aende kanisa akidhani anaenda kuongea na Mungu alafu akutane na mtu mwenye anamfungua matako. Huyu ni mtu anafaa kusulubiwa na mimba. Huyu ni mtu anafaa kupelekwa Kamiti bila kupitia kotini. Huyu ni mtu mwenye afai kushirikiana na watu town, kwa village ama wapi.
Hizo wache nijibu.
And what I'm telling you is this, Letanisha. Suppose you are a lesbian, may God forgive you kama nimekujaji wrong. Ama suppose you are an atheist who doesn't believe in the order that God made male for female or a man to a man. This is a man who should be stoned to death. And is a reason why so many people would rather be in bars drinking and mingling with others happily rather than going to a church to be raped with a fellow man. I rest my case.
Okay, wacha nikujibu. Why are you guys too quick to judge? Another thing.
Because
No, sure. No, sijamaliza.
a misguided we are not too quick to judge.
I'm not yet. I'm not.
Yo, what happened to my audio?
Let me finish.
We are too quick.
Mr.
You see, we are listen, listen, listen.
Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, allow me finish. Mr. Speaker, sir, allow me finish.
Why can I not hear? Can you guys hear the
Letinashe, listen.
Order, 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 order.
30 seconds.
Sijamaliza.
conversation? Because I
Order.
30 seconds.
can't hear it. Can you guys hear it?
30 seconds you will talk.
Nilikuachia time. No, nilikuachia time.
Letina,
Order.
Yo, chat, can you hear the conversation?
we are not arguing.
Order now.
I'm schooling you. We are not arguing.
Order.
I'm educating you that in this, no matter
And I can see it go up.
Which court?
the village argument you it does not make this man a good man.
Your comment section, somebody tell me, Rodney, Oyando, Eagle. People are here.
It does not make this man a clean man.
Can you guys hear the stream? Because I can't hear them.
We Walker, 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 I want to talk to you.
What this guy did is evil and wrong. Wewe, you don't even warrant our attention.
Walker, I want to talk to you.
This man.
Your argument has no foundation. Everything that you are, your all argument that you are trying to defend or to justify what your statements you are saying has no foundation at all.
Hey,
And you are misleading several people out here. Reason as a man, reason as a grown up, reason as someone who is within the community.
Bado you're not reasoning as a man, just shut the fuck up, bro.
Sawa.
Hakuna kitu yenye
Mbona mi sisikii?
The same time, for me, I'm speaking
unasema ya maana, nyamaza tu.
let me
Because you're mediocre.
on that because
talk.
You're just a mediocre man, wacha kuongea.
I know. Skiza, Spencer, shut up, hata niongee nikuachie nafasi.
Tunaongea nini? Tukusikize nini? Tukusikize nini? Tukusikize
Is it me or my shit is bugging? Oh, my shit is bugging, chat. My shit is bugging, chat. Fuck. Okay, we're back.
I cannot.
na get Kenya deserve hiyo ndo iko hivyo venye iko.
Skiza, Spencer. Spencer, what I'm saying is this.
Let me see if I can go back.
I cannot say that this pastor did something good to the community.
End of it.
Needs to be punished.
Sawa. Wacha kujustify mediocrity
Maza.
Skiza, he needs to be punished.
nini.
Si unyamaze niongee kisha utaongea.
Nyamaza kwanza, mtu na uzima. Kila mtu ako na opinion yake.
Now, what I'm saying, huyu pastor hakufanya vizuri, alifanya makosa. Even kwanza ako na mashtaka, ako na kitu ya kujibu mbele ya magistrate, unaona?
Jibu nini? Hatuna hiyo time.
Even ni mtu ambaye hafai hata kukaa within the community for what he has done.
Hatuna hiyo time, hiyo patience ndio hatuna.
Unasikia? Hebu nyamaza Spencer nimalize.
Na uache kumuita pasta, huyo ni mnyama.
Sawa, the way wewe utamuita mnyama, for me I'll call him a pastor, a prophet Peter K. That is the name nilimjua nayo na hiyo ndio jina payo hata bado sahii
Prophet.
Oh my days, there's no way he said that.
anatambulika nayo. Sawa. So I cannot come
And this ain't about judging. It's clear, visible that the damage was done and justice must be done. Okay, Eagle, what's your opinion? What do you think people should do about the whole scenario?
zikuwe pamoja kwamba this man did a wrong thing, but there is a procedure that you guys you are supposed to follow.
If it was you, how would you handle the scenario?
Without following this procedure, you cannot like Skiza, my friend Walker,
Procedure are you talking about? Which procedure?
Jana nilikuwa
Which procedure are you talking about?
umeongea vizuri ukasema wewe ni unaongea on the behalf ya wanyonge katika
relax
Which procedure are you talking about?
community. So reason, reason, and I think as an adult unafaa kureason.
I'm reasoning. That is why I'm asking you, which procedure are you talking about?
Walker, wewe hauna hata akili.
Walker,
Aya, mnyamaze sasa
Learned with no
Walker, Walker.
niongee, mnyamaze sasa niongee ama nijam.
huko.
tena.
I will never agree with everything that you guys are saying.
Wewe wanaume wengine haki sijui wanaume wengine wako aje.
Mimi niko na opinion yangu.
You are a gay.
Sawa.
You are a gay.
I'm not a gay, my
Kama gay kuna matako yako
That's why you
friend.
imepotea.
believe in imaginary procedures, even in a
And whether even if I'm a gay, that is my life.
Kuna
case where a man
Whether even
mtu yangu
has been sodomized.
if I'm a gay, that is my life, bro.
Hata kama ni gay, kuna mtu
That is my life.
It
And I
yako
is not your life.
decided to do that.
You are
Eh, listen,
Sawa.
Satan's agent.
listen, listen, listen.
You and
nyekundu ni yake.
Sitaki kuongea kama nimejam.
the pastor, you belong to the same WhatsApp group.
Sitaki kuongea kama
Yake.
Mbavu.
Kuna mtu yako
Walker tulia,
No,
This
Walker tulia, Walker
imepotea.
life is
tulia, Walker.
but what I'm telling you guys is one thing.
crazy. What?
You cannot come, huwezi kuja unataka kucorrect a mistake with a mistake.
Hmm? Mnaongea ni kama mmepoteza mtu.
You cannot correct a mistake
Wewe enda ambia
Na mimi ndio nimeleta hii
by doing a mistake.
babako correct a mistake by mistake.
vita huku.
Sawa.
Mimi nita correct your mistake by mistake.
You cannot correct a mistake by doing a mistake.
Nitakufanyia an eye for an eye, bro. An eye for an eye.
Watu hawakufanya
Jaribu
Nothing
shule.
kusodomize mwanaume tukupate.
like an eye for an eye.
Tunakunyuria. Si ati ni nini,
Tulia bro, you are wrong and you are
Wanaume wenye
tunakunyuria bro, tunakunyuria.
misleading people. Your mind, hata
wako hapa juu
Kukombeleza.
wewe, you
Kwani wewe ni nani?
warudi.
people, you are the first people you need to be arrested
Hiyo sheria peleka kwenu. Hii sheria wewe peleka
Sasa
actually.
kwenu bro, peleka
hawakusoma.
You guys are supposed to be
tu kwenu.
You sound like a gay.
arrested.
You sound like
Like
Bro, sijui.
somebody's girlfriend.
everyone who went to this
Sheria wewe peleka kwenu,
You are
pastor's church to
pelekea
here to talk about us
demolish, they are
babako, mamako na dada kwenu.
to tell us about imaginary procedures.
supposed to be arrested. All of them.
Tuambia hapa hivi.
Procedures you are
Yo, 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 hold on.
Hiyo time
Can I speak? Hold on, hold on, guys.
My brother Shadow, you even sound
Before Bishop
Yo,
like a
hiyo time ndio hatuna.
ashikwe, nyinyi
confused
Hiyo
yo, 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 can
mshikwe wa
time ndio hatuna
I speak? Can
kwanza,
bro.
I speak? Can I speak?
mshikwe mwende mrot in jail, mshikwe mwende mrot in jail before hata Bishop
Can I speak?
Tushikwe na nani?
Hold on, can I speak?
ashikwe, because
Tushikwe na babako.
Can I speak?
Tushikwe na babako.
Can I speak?
Hata
don't make sense.
Spencer.
babako tukimpata akifanya hivyo tunamnyuria, si ati ni nini.
You don't make sense.
You don't make sense.
Okay, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Bana, peleka mediocrity yako huko. Peleka
Yo, guys, don't make me
Peleka mtusi
mediocrity kwenyu, to your
crash out. Don't
huko,
westernized society huko.
make me crash out.
ongelesha hivyo
Hold on, let me ask.
Usilete hapa. Hapa ni Kenya. This is fucking Kenya.
kwenda huko. What are you crushing on?
Ukipatikana hata wewe tunakunyuria na unaenda ukiwa umeendanga, unasema nini?
Wacha
Yo, I'm
Kwenda huko, hebu acha
nikuambie wewe,
Bana, perpetuate your mediocrity to whoever
kupanua
nikuulize kitu moja.
you're perpetuating your mediocrity to, but stop telling us.
Hawa watu kwani walikuwa wamerepiwa? My
We will stand
I
friend, walikuwa
our ground.
think some people
wamerepiwa?
We will stand our ground.
No.
in that life are not well mentally. Well functioning people cannot reason the way they are. They're reasoning. I agree with you. I agree with you, bro. This is TikTok. There's all forms of characters of people. Eagle. Hawa ni watu wanakuanga hivi.
Wendo
waste pesa.
Mi nahurumia tu wazazi walikulipia fee bure.
Wewe hakuna kitu yenye unaniambia we just nyamaza kwanza.
You wasted your fee. You wasted your fee.
Yo, Tinashe, Tinashe, Tinashe.
I wasted my fee. Afadhali niliwaste fee kuliko nidili na mtu kiatu kaa wewe.
Ulienda huko cheza huko. Endea fee yako wewe.
No, no, acheni your arguments.
Wewe unakaa sura kiatu na akili bado ni kiatu.
Yo, Spencer, chill. Spencer, chill.
Sura kiatu ni yangu, endea fee
Acheni mambo
Eh,
wewe. Hiyo sura kiatu
mingi, man. Can we have a civil
let me tell you one
kukula hii.
debate?
thing. I want to ask a question.
Bana tutadili na nyinyi watu viproper.
Hiyo
Can
I want to ask a
sura kiatu
we have a civil debate?
question.
kukula kitu hapa saa hii.
You man, Walker, that is you.
Ya kukula.
That is you, Walker.
Hey,
You are the man who is talking nonsense. Mtu mzima mwenye I think you have akili, unaweza kuwa
Nasema who is talking nonsense?
mwambie,
unaongea something that is making sense to the community.
Bana, kuwa na diction, kuwa na accent kwanza, acha kuongea kama mjaka hapa alafu unaongea ujinga.
mwambie.
Unaangusha wajaka.
My friend, mimi ni Mjaka.
Unatuangusha bana. My friend, si wewe ndo mjaka peke yake.
Mimi ni Mjaka, my friend. Mimi ni Mjaka, and if you want to know mimi ni
Bro, acha kukuwa mjinga.
Pesa
Acha kukuwa mjinga.
Mjaka, I have to talk and that is my tribe. Sawa, kitu
you don't
I have to talk and that is my
nasema mtu
Shadow
tribe. Ujinga
reason, reason.
You are ashamed to Luos.
kelele chini.
angmachandika Shadow, angmachandika umu bwana.
You are even ashamed to Nilotes. You are ashamed to Luos.
Shadow, angmachandika Shadow.
You are not a Luo. You are not even a Luo.
Shadow, Shadow, angmachandika Shadow.
You are a gay masquerading as a Luo. Kumbaf.
Kwani kama ni gay kuna mkundu yako
Shadow, by the way, Shadow, you are very stupid. You are very stupid.
imepotea kama ni gay. Si mtu ako na gay yake na ni mkundu yake na dinywe si yako. Kuna
This is a misguided street idiot.
Wewe peleka mkundu wa babako idinywe, peleka ya babako idinywe.
Imefika mahali mnaongea tu nonsense.
Unatuambia nini? Peleka ya budako.
kwani huyo babangu ako hapa?
Unatuambia nini?
Hebu deal with me kondoo
Muongee mumalize,
Unatuambia nini?
wewe.
mkishaleta argument mzuri tutaongea.
Wewe huwezi kuwa sura kiatu na ukuwe bado na akili sura kiatu. Wewe hata huoni kuna shida na wewe.
Acha ninyamaze muongee.
Nonsense, no nenti man. What are you doing here, madras man? Uh-uh. Stupid. How are you
Okay, now can I speak?
Nikipata inaweza kuokota
addressing?
Hold on, hold on, hold on.
bare.
You guys have been arguing for
Kuokota bare hadi
Tinashe, you are on Tinashe, you are just a
the past. Hold on, hold on, hold on. Let me speak.
VG,
Ni mbona uanga mnatolerate watu wajinga hivi?
confused lady, a bitter single lady on it.
VG, wacha hawa watu waongee wachoke.
Let me speak. Yo, no, this is not even talking. This is pure chaos. This is just pure chaos. Chaotic. Hakuna mtu anasikiza mwingine because all of you are talking at the same time.
Because the people here don't want to be rational. When they want to air their opinions as if opinions are facts.
Sasa Spencer huna akili, mute microphone yako tena. Hata huna akili, mute your microphone. Mtu anaongea na unapanua tu mdomo. Nilikwambia ndio afi yako, kondoo.
Mimi nikwambia ile shida. We, mimi nitadili na wewe properly. Mimi sitakupembeleza, mimi si hao wengine manzi.
Some etiquette.
Tasha,
Mimi ni wrong wire.
Have some etiquette.
usilie. Hapa ni
Mimi wrong wire mimi.
Acha nikuambie
TikTok, usilie Tinashe.
Mimi na heshima
Spencer, Spencer, venye unataka tuende
Nitakupasha.
ati vampire.
hivyo, mimi am ready and that is what I'm good at.
You're not even ready enough for me because you're just
Nitakukimbiza one hour, my friend, na mimi siwezi choka, naweza enda na wewe up to morning, sawa? Na kama if you want matusi, tutaendelea na kutusiana basi.
you are an adult charlatan, ashamed to our tribe kabisa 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 kabisa.
If you don't want us to discuss, kama mtaki hii kitu ikuwe open forum, kila mtu ae opinion yake.
Really, bro?
Kama ni matusi ndo
Even
Your
mnataka, we will bring it
the
opinions are not
on
funny thing is that even
facts. Your opinions are not facts.
bro, bring it on.
You give us facts.
a gay like Shadow wants to advise us.
Bro, bring it on. Kama unataka matusi, bring it
Your opinions are not
What
on.
facts.
advice would I get from a gay
Your
Nitakupeleka one hour.
like you?
opinions are not facts. You give us facts.
This is a free and fair platform where people
Wewe, stop it. Hiyo
Free and
air their
opinion yako yenye unaleta pia has no
fair to facts.
opinions.
foundation for me and I cannot take your
Not your mediocrity, not this kind of mediocrity you people
Haya, Shadow,
argument kabisa.
You know what?
Shadow na Spencer,
I'm done.
your opinion.
nyamazeni kiasi.
Give your opinion, take it to your family.
I'm done.
Kwanza huyu Spencer kuna kierere sana.
Oh my.
Yo, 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 grow host, take control of your life.
Mi
Grow host, take control of your life.
Gross ananyonga sahi.
Like nimba no damn. Like, can you just reason before you just pure words out of your mouth? Can you just reason as a grown up, please? Stop reasoning like an infant. Umezeeka, like reason like your age.
How do you expect? How do you expect? How do you expect a bitter single lady who believes men are demon for impregnating her and abandoning her to reason rationally?
Wewe ni kondoo mzee una dress nani eti
She can't.
We, wewe Walker
single chia kondoo mzee wewe una dress nani? Una dress nani? Wewe wewe ni mjinga.
na VG, Walker na VG, hapo mnaenda pabaya.
You are mad upstairs. You are mad upstairs. Unafaa muende mpimwe.
We were discussing about something else. Stop attacking someone personally.
Why are you mentioning my name? Why are you mentioning my name?
Sawa,
Yes.
What?
VJ, I thought you were a gentleman, but now the way you have stepped out, you are bad.
Shadow, ulitusi jana mahali. Shadow, acha kujifanya mzuri hapa.
I'm defending this woman.
Shadow, wacha kudefend dem Shadow.
I'm defending this woman and I will defend her several times.
Wewe sasa ulitusi mahali jana.
Stop doing what you are doing.
Shadow, kama ni mambo ya kudefend mtu huwezi defend Shadow.
Kuwa na decorum, my friend. Have a decorum on your speech.
I know you.
Put a decorum on your speech.
Yako iko na
Put a decorum on your statements.
Decorum, mbona jana ukitaka tu utusi
decorum gani?
Sawa.
Decorum gani?
Sawa.
Shadow bana.
Unaongea kafala.
And she's here to express her frustration.
Shadow, you won't reach machwini rach kabisa.
Nothing that she is expressing her frustration, my friend. Hakuna kitu yenye huyu nyinyi ndo mnaongea vibaya na watu wametulia.
Wewe lia, lia toto,
Instead wewe ukuje na kitu ambacho mtu anaweza elewa, you coming to attack someone in personal life.
lia ikutoke.
Are you even reasoning as a man? And you are the same man who are pregnating these women and are dumping them.
Lia ikutoke baby girl, lia ikutoke.
Kwani wewe sio mwanaume?
Kutoke, je, kutoke
Walker, unaongea kwamba ati ako
Ndio maana
mami.
frustrated because ya mwanaume kumpatia mimba na kumwacha.
mokoro wako alidampiwa, ndio maana mokoro wako alidampiwa ukakuwa bastard hadi you think like a fucking bastard.
You are among those men. You are among those men who are pregnating these women outside here and dumping them.
We are among those men here
We are
And you
pregnating, you are
not talking
are here to speak
pregnating, you are
about
nonsense.
pregnating.
men.
Mbona
We are
You are here to speak
unaongea kaa nyani?
talking about
nonsense.
Mbona unaongea kaa nyani?
Can you shut up, niggas?
Mbona unaongea
I'm a man.
Can you shut the fuck up?
Pia ikutoke kinani.
How you have spoke out to this lady. Venye mmeattack huyu mwanamke sio mzuri.
Hakuna nini.
And I cannot agree with you guys. There is you people
Don't agree with us. You don't have to
Cry baby cry.
are men. You are grown up.
agree with us because we don't agree with you.
You are fathers out here.
We don't agree with your mediocrity. We don't agree with your ideologies, with the way you're thinking like a buffoon, and you think you're really spitting sense out here. You're really
Ni babu tu
Should I drop them?
saying sense as a man.
Unajua mimi ni moderator. Should I drop them?
ni siku moja kwani
Can you just shut the fuck up for once, at least?
Yo, Eagle, should I drop them?
utakuwa
Should I drop them?
Badala ya kukuwa mediocre that way and you think you're the man here with a lot of bravado, spewing a lot of nonsense.
I'm a moderator. Can I drop them?
Eh?
Money as a freedom of speech.
Unaongea kama mtoto mwenye amejiharia. And then you think you're a man, you're man enough at yo, nye, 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 defending mediocrity.
Kwani tuko wapi?
Who wants to listen to your mediocrity in the first place? Who wants to deal with you?
No, I'm done. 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 There's no way I'm sitting to another hour of listening to such bullshit. I'm done. I'm so done. What the fuck are they doing? What the fuck are they doing? Like, nimba, mi nimetoka huko. Me, I can't handle it. I can't handle it. Nah. Hapo hakuna debate inaendelea hapo. Itakuwa tu kelele tupu. Let them enjoy themselves, but at least tumeona what people think. You see, this is why even the Christians in katikati yao wamechanganyikiwa tu. They can't even agree on a certain, like, such a sensitive topic. They have to argue with each other. God damn. The fuck? Oh my days. I think I'm getting sleepy. Yo, nimekuwa away. I've been streaming for the like 7 hours straight, chat. Yo, Eagle, I've been here for 7 hours. Fucking hell. But at least tumeachieve the live, tumeachieve goal yetu ya kufikisha 300 subs. Now we are on the grind to get to 1,000 subscribers. But before we get to 1,000, we have to get half of it. We have to get to 500. If we get to 500, I'll be chilling. I'll be chilling. I'll be chilling. Alert box, acha niweke nini. But as always, you guys, I appreciate you guys have joined the stream with me today. Wow, that's a lot of time, but it's not in vain. Yeah, it's not. It has not been in vain. I've actually had fun today. Actually, stream ya afternoon ilikuwa poa. Stream ya afternoon ilikuwa poa. Now we're going to work on how to get to, Loki. We need $900. Loki, I need like $930 for the ship, including the shipping fee. If I get $930, bro, this stream is going to look spicy and we're going to do more content. So, as I say, if you want to support the stream, don't feel shy. Don't feel shy. Always support your boy. Man's out here grinding every single day, okay? I'll link my PayPal in my description. I actually think I've pinned it in my TikTok and also in my YouTube. So anybody, anytime you want to donate to help me get and achieve this monumental achievement so that I can take my streaming career and my content creation to another level and to give me leverage to produce more content, variety. You niggas need variety. I want to give you the variety, okay? If we get that $900, $930, bro, we're going to be chilling 100%. We're going to be chilling 100%. I'll go look you up in Twitch. Okay, Eagle. Actually, I'm also streaming right now on Twitch, and I'm also streaming on YouTube. We've been pretty consistent. Let me find a good music for the outro. But hold on. This is the low-key the amount of money we need, $930. But what we see here on the screen is $865.68. I think we can achieve this. I can achieve this. With the right drive and the right mentality, nothing is impossible until you make it possible. Okay? Nothing is impossible until you make it possible.
Until you make it impossible, yeah. That's what I mean. That's what I mean. So, and with that said, yo, I appreciate everybody who has joined the stream. Eagle, Rodney, Oyando, Spencer, nimeacha akicharazana huko. W stream, najua leo sijakuwa na energy mingi because I literally streamed in the afternoon, but you know, tomorrow I'm gonna be back. Let me go take a good night rest. Niamke. I'll upload some content on YouTube, so anybody who's interested in that, always come over to my YouTube stream and check me out. Let me find a good ass outro. Let me play a good ass outro. Yo, give me a good outro. Somebody give me a good music outro. Give me a good outro as we go. Give me a good outro. You know what? Let me play my best outro yet. You know, I'm a WWE guy, and it's only right I play some Roman Reigns music, okay? And with that said, I say, always remember, my name is vGLaNte. I am the hero that nobody wants, but I'm the fucking ass villain the society desperately need. W stream, we've been chilling tonight. Tomorrow we are coming back with another big, big, big banger. You feel me? And with that said, may y'all boys and girls have a lovely night. See you when you see me. You don't have to be great to start, but you have to start in order to be great. Eagle, have a good night. Peace out, niggas. I sign out.